Sikupata mshahara mimi. Sikufuata mimi nipewe mshahara nipewe nini, wote wanajua. Mimi mwenyewe ninazo pesa za kula. Sijapata kuwa na deni katika nchi hii. Hakupata kunidai mtu. Na ndani ya magazeti nimetia. Kana yuto mtu aliwahi anandai, labda nimesahau, nimetia ndani ya gazeti mimi ya Kiingereza. Sikupata kukopa. Kwa sababu nataka niwe mkweli tu. Sikupata kukopa mimi kwa tajiri yoyote wote waliokuwa katika nchi hii. Na mimi nilikuwa na wakati wa kukopa, maana na pesa. Kukopa si walo nacho kitu. Mimi ninacho kitu. Sikuwahi kukopa. Sikuwahi kumshtaki mtu katika nchi hii. Sikupata kumshtaki mtu kala kitu changu kafanya, sikupata. Mimi nimeshtakiwa na nimeshinda. Na inanipitia, utakuwa wewe na kitu usifisiriwe na watu. Lakini namuita mtu namuasa alafu namuongeza tena. Chukua na 20 zingine. Lakini siku nyingine useme. Ah, mzee huyo. Si mgomvi. Hilo neno vijana mjue, mimi si mgomvi. Tangu wakubwa wao wenzangu mpaka wadogo, mimi si mgomvi. Si mgomvi, sigombani na watu mimi. Sina njia ya kugombana. Si mgomvi mimi hata kidogo. Tena na ugomvi na uweza. Sio leo, lakini nilikuwa nikiuweza bwana. Ugomvi? Da da da. Ala huji. Lakini si ugomvi. Wala sikuutumia kwa ugomvi. Nimeishi maisha yanayofaa mwanadamu kuishi. Nimeishi maisha yanayofaa mwanadamu kuishi. Si mgomvi wa chochote. Wala huwezi kukosa masikilizano kwangu mimi. Isipokuwa umedhamiria huyataki. Aliodhamiria huwezi kumfanya kitu. Wala huwezi kukosa shauri lenye heri na wewe kama tumekuja panga pamoja. Na likiwa baya nitakwambia hili baya na wewe litazame utaliona baya. Likiwa zuri nitakwambia hili babu zuri na tutengeneze. Tena kwa msaada kukusaidia wewe. Huu wakati nimeishi mpaka leo nimefika miaka 62. Hapa na wenzangu na nina watoto, watoto wa wenzangu. Lakini tunaishi kwa kazi sote kwa umoja. Hili asile kukuteni kukuondoleni haya yote, mjue kwamba mnayasikia yote uvumi. Haya mtayapata leo ndio ukweli wa nchi. Haya ndio ukweli wa nchi tangu mwanzo mpaka leo. Na bahati mimi sikuja leo. Haya yote yanakuja mimi nimeshanikuta. Ndio asili nikayajua zaidi. Na tena nakushukuruni tena kwa kutupa kazi zenu na kuja hapa na kusema kwamba